Ukiangalia hizo namba nilizokupa, Kabria hazifikii miaka minne hii, robo fainali moja, group stage mbili na fainali kombe la shirikisho. Namba za Yanga alizo correct CAF ni kubwa, as FAR Rabat hazifikii. Only anayeweza kutamba umo ni Al Ahly, ana ubingwa mara hizo mbili katika hiyo miaka minne. Hicho ni chuma shekhe. Hapa naeleweka. Haya, currently Yanga hapa ndani Afrika anazidiwa na Simba. Simba namba 5 rank za
Kwenye renki. Eh?
yani huyo mwenye namba za Yanga Afrika Mashariki na Kati kumzidi na ranki yake namba 5, anabomoka asubuhi, mchana na jioni, hata goli hapati.
Jana, leo na kesho.
6 times consecutively, mtu wa 5 Afrika kwenye namba. FAR Rabat anampata Simba namba kafu,
Hapana.
Kablia anampata Simba kafu.
Hapana.
Ndio maana nikakwambia tukianza kuangalia form utasema Yanga fomu yake imeshuka, nani imepanda? Al Ahly ya mwaka jana kuja mwaka huu ndio ile Al Ahly ya miaka mitatu nyuma, naye ka drop.
Wametimua na kocha.
Huyo huyo na uhatari wake, hajawahi shinda Tanzania siku nyingi balaa. Amfungi mtu yoyote Tanzania. Huu mwaka wa 8 anayebomoka na Yanga asubuhi, mchana, jioni. Al Ahly ya mwezi mara mbili kabomoka Al Ahly, Meddie Kagere MK14, Jose Luis Miquissone, alafu na sare ya 2-2 AFL.
Simba Sports.
Kwa Yanga Pacome alisema mimi peke yangu amniwezi nye Al Ahly. Pacome Zouzoua.
Chukua, anachukua, anachukua kwenye kiota.
Klabu bora barani Afrika kwenye numbers, kwenye kufunga magoli, numbers za magoli ni Mamelodi Sundowns kwa miaka 5 mfululizo. Wastani wa kufunga chuma, kuweka kamba nyavuni.
Dakika 190
Kwa sababu Mamelodi anaweza akakupiga kwako 4. Huyo Al Ahly mwenyewe kashapigwa za kutosha mpaka akachukua kocha huyu aliyotukua naye hapa.
na Yanga Afrika
Dakika 180 kashindwa kumfunga Yanga goli moja. Kamdhulumu yeye.
na 12 za nyongeza sasa.
Kamdhulumu yeye na rais wa kafu wao.
Kwa maneno yako, Ahly na Yanga anavuka kwenye ile kundi.
Nimekwambia hivi, resources alizonazo Yanga. Yanga ana mchezaji ambaye Afrika hii peke yake ndo anatoka timu ya taifa ya Ivory Coast anakuwepo kwenye kikosi cha kwanza.
Itakuwa mzuzano.
Kamtafute, nenda Al Ahly, nenda Botola kule Morocco, nenda Algeria, Afrika nzima. Ichukueni vizuri. Yanga Afrika nzima ndio ana mchezaji mwenye hadhi ya kucheza kikosi cha kwanza Ivory Coast. Mabingwa wa AFCON. Si ndio? Bingwa nani wa AFCON?
Ivory Coast. Ivory Coast.
Anacheza kikosi cha kwanza Pacome, jezi namba 7 ya Solomon Kalou.
Bwana, hiyo kwa upande wa Yanga. Tumalize na kwa upande wa Simba kundi lao. Wao unaona wapi safari yao kwenye ligi ya mabingwa Afrika? Petro Atletico de Luanda ni timu ambayo wanaanza nayo mchezo wa kwanza. Lakini vile vile wana Stade Malien wako ndani, lakini vile wana Esperance de Tunis ambayo nayo kwa hivi karibuni imeonekana kama inayumba hivi.
Mechi ambayo Simba itamsumbua akiwa hapa, ambayo hiyo timu inaweza ikaambulia sare au suluhu, de Tunis peke yao.
Esperance de Tunis.
Sare au suluhu.
Au yani bila bila
Yani bila suluhu ni 0-0. Watangazaji nao niwape somo. Ukisikia sare lazima iwe na magoli.
inafahamika.
Mmefanania kufunga, tafsiri yake. Maana sasa nalithibati na niwafundishe waandishi. Suluhu ni nyau nyau, yani bila bila, kama mjaenda uwanjani.
Hamna kitu. Hamwezi kuwa sare kama
Mwenye uwezo huo kwa grupu la Simba ni Esperance de Tunis.
ni Esperance tu. Petro Atletico de Luanda.
Ah, we hawezi kumzuia Simba hapa babu.
Amzui.
Unajua mimi nazungumzia football. Mimi sio ngonga ngongele.
Mimi sio mdau wa timu, mimi ni mchambuzi wa michezo. Simba kuna pahala ameseti standard yake kwenye michuano hii, tena akiwa nyumbani. Yaani kama timu ya taifa ile Taifa Stars ingekuwa na standards za Simba kwenye michuano ya kimataifa, Taifa Stars kila mtu angeishabikia hapa.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kuna somo pia TFF wakalichukue Simba jinsi ya kucheza wakiwa home kwa faida ya Taifa Stars. Kaichukueni muikate maka mchelewi. Kwa lengo la tunapenda taifa letu, kwa lengo la kujenga standards ambazo Simba ameset kwenye michuano ya kimataifa akiwa home. Kuna kitu inatakiwa TFF na bodi yake ya mashindano na nini watajua wenyewe, wakazungumze vizuri na watu wa Simba jinsi ya kucheza tukiwa hapa nyumbani, itatusaidia kwenye michuano ya kimataifa.
Na kwa standard hizo unazozizungumza ni dhahiri shahiri. Asilimia za Simba alama kwa kuanzia hiyo, lakini hamna hata 9.
Alama 7 lazima, 7 nyumbani lazima. Yani hiyo kosa, yani babu lini walikuahidi tunashinda hawakushinda?
Kwa robo finali kwa mnyama peupe.
Kuna mmoja atavuka kwa tabu, kuna mmoja haendi.
Kuna mmoja
Haendi. Alama 7 unaweza ukazipata ujue, kwa sababu hizo hata AS Vita alizipata, akataka moja tu iwe 8, akashindwa Benjamin.
Chama baba
Yes. Kwa hiyo kuna mmoja ataenda kwa tabu, kuna mmoja ugenini patamua atagongwa sana. Of course, mmoja ataenda, mmoja atateseka.
kwenye kundi la Simba. Ah, hii kwa ujumla, hii kimataifa.
Si klabu bingwa si wako wawili. Nimesema mmoja ataenda kwa tabu, mmoja atateseka sana ugenini. Kwa kazi kwake akapambane ugenini.
Bwana Pantev unamuona lakini Bisho.
Wale wa shirikisho, mmoja papatu papatu, mmoja anaenda kirahisi. Yes.
Okay.
Mmoja papatu papatu 50-50. Mmoja anaenda kirahisi. Naishia hapa.
Shukrani sana.
Barikiwe sana.
Shukrani sana.